Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka kabisa katika jioni ya habari, ambayo miongoni mwa habari ambazo tunazosikia ni pamoja na kiongozi mnafiki ni adui mkubwa kwa chama na kusababisha athari ya kuwavuruga wananchi na kuunda hali ya kutokuwa na imani kwa viongozi wao. Na mkazi wa Iringa Bwana Silvanus Juma ameibuka mshindi wa Airtel ya Tosha Shinda Nyumba na kukabidhiwa nyumba moja kati ya tatu katika mji wa Kigamboni eneo la Kibada. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Kiongozi mnafiki ni adui mkubwa kwa chama na kusababisha athari ya kuwavuruga wananchi na kuunda hali ya kutokuwa na imani kwa viongozi wao. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na kaimu katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi Bwana Mosena Nyambabe wakati wa uzinduzi rasmi wa uchaguzi ndani ya chama hicho. Bwana Nyambabe amesema chama chao hakina budi kuhakikisha kuwa viongozi wake wanaochaguliwa ama kuteuliwa ni watu wenye kuelewa vyema misingi, madhumuni, katiba pamoja na sera ya chama hicho. Bwana Nyambabe pia amesema kuwa baadhi ya fomu za wagombea zimesharudishwa, ambapo ametaja ngazi zinazowaniwa ni pamoja na uongozi ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa, mwenyekiti taifa, makamu mwenyekiti pamoja na naibu katibu mkuu.
Leo tutazindua rasmi zoezi hilo kwa kuwakabidhi fomu wanachama wachache kama ishara ya uzinduzi rasmi wa uchaguzi ndani ya chama. Pia tunawakaribisha, tunawahakikishia wanachama wetu kwamba wanaruhusiwa kugombea nafasi yoyote kuanzia tawi hadi taifa, mradi tu waweze kukidhi matakwa ya katiba ya NCCR Mageuzi na kanuni ya chama cha NCCR Mageuzi inayohusu uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kanuni zetu na katiba yetu inaeleza kwamba ili kuwepo na uhakika na usahihi wa kazi ya kuongoza mageuzi nchini, chama cha NCCR Mageuzi hakina budi kuhakikisha kuwa viongozi wake wanaochaguliwa au kuteuliwa ni watu wenye kuielewa vema misingi, madhumuni, katiba na sera ya chama. Kiongozi wa NCCR Mageuzi ni lazima awe na msimamo wa itikadi ya chama, adhihirishe kwa anaowaongoza wanachama na wananchi. Imani ya kiongozi inaambukiza na kuimarisha imani anaowaongoza. Lakini kiongozi mnafiki kwa msimamo ni adui mkubwa wa chama, maana anawavunja moyo wanachama, anawavuruga wananchi na kuunda hali itakayowafanya wananchi wasiwe na imani na viongozi wengine wa chama.
Kilichokunisukuma kuchukua fomu ni mapenzi yangu kwa chama cha NCCR Mageuzi, lakini pia hali ya siasa katika nchi hii ninadhani bado nao mchango mkubwa sana kuwa kiongozi wa NCCR Mageuzi, lakini pia kuna baadhi ya mambo ya sababu ya kuanzishwa kwa chama hiki ambacho mimi ni mmoja wa waasisi wake bado hatujayatimiza. Kwa hiyo nalo jukumu hilo lingine, lakini pia ni imani walionayo baadhi ya viongozi na wanachama wa NCCR Mageuzi na Watanzania kwa ujumla. Lakini mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, yani umuhimu ni ule ule, ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi.
Nimesukumwa kuchukua nafasi fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa wanawake taifa baada ya kuona mimi nimejiunga na chama cha NCCR Mageuzi tangu mwaka 1995. Na tangu nimejiunga na chama cha NCCR Mageuzi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa wanawake wa wilaya ya Kasulu wa NCCR Mageuzi mpaka mwaka 2003 nilipothubutu kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao nimeutumikia mpaka leo hii. Kwa hiyo baada ya kuona nimepata uzoefu mkubwa wa kufanya kazi za kitaifa, nimeona ni vyema nitumie uzoefu huo na nafasi nilionayo kama mbunge ambayo sasa ninaendelea kujifunza kwa kuwa karibu na wabunge mbalimbali Wanawake viongozi mbalimbali, nigombee nafasi hii ya uwenyekiti wa wanawake taifa ili nipate fursa ya kutembea nchi nzima kuhakikisha na wahamasisha wanawake, hususa ni mkakati tulionao kina mama wa kuhakikisha wanawake wengi tunaingia kwenye vyombo vya maamuzi.
Imeeleza kuwa endapo wananchi watakubaliana kuwepo kwa serikali tatu ni miongoni mwa sababu itakayosababisha kuvunjika kwa muungano wa Tanzania. Haya yameelezwa jijini Dar es Salaam na makamu mkuu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ibrahim Kaduma wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Annotated Proposal of New Constitution of the United Republic of Tanzania. Bwana Kaduma amewatahadharisha Watanzania kuwa endapo muungano utavunjika utasababisha kupotea kwa mali pamoja na amani ya nchi.
Kwa hiyo kila Mtanzania bila kujali alizaliwa wapi na lini, baada ama kabla ya uhuru, ambaye yuko katika eneo hili ambalo linajumuisha muungano ni raia wa nchi. Lakini kubwa zaidi ambalo natumaini kwamba kweli mtakwenda mkazisome zile articles zenyewe wenyewe, inaonekana alikuwa mtetezi wa haki kweli, kwamba hawa wananchi hawa wanayo haki ya kujivunia wananchi wao katika nchi yao. Hawataweza kufikia haki hiyo ama hatua hiyo kama wanaonewa onewa ovyo, wanakandamizwa kandamizwa ovyo na bila sababu zozote, na hivi uhuru wao unakuwa interfered na hivi. Kwa kweli sidhani kama ninaweza nikafanya haki. I can't do justice to that kama nikisema niseme tu hivi bila kupitia text. We mwenyewe ujisikie mwandishi huyu alikuwa anatushauri tufanye nini. Kwanza mnaposema muungano na immigration, upande wa uhamiaji ni swala la muungano. Foreign affairs ni swala la muungano. Ulinzi ni swala la muungano. Na ndio maana mwenzetu akasema na uraia uwe raia wa Tanzania nzima, sio sehemu ya Tanzania, kama tunataka kuheshimu muungano. Sasa nilikuwa nasema ukishasema hivyo huwezi kusema haya madini na gesi tuondoe kwenye muungano yawe ya Zanzibar na ya Tanganyika, kwa sababu hawa raia wanaotakiwa kunufaika na nani ni wamoja, na ardhi ndio yenye mali zote hizi ziko kwenye ardhi. Na ndio maana nikasema kwanza uanze na ardhi iwe ni swala la muungano, ili raia yeyote aweze kwenda anapotaka. Hivi mnataka kweli Wazanzibari wakija hapa waanze kuomba ardhi? Na taratibu za ardhi tumeshajiwekea, na hatujui Tanganyika nao watasema nini juu ya ardhi. Lakini ukitaka amani, ukitaka kuleta usawa miongoni mwa jamii ama ya raia, kwa kweli ardhi na mali zilizoko ndani ya ardhi ziwe za muungano, kwa sababu tunaunda muungano ili kujenga nguvu ya kutetea ardhi yetu na mali zake.
Kwa upande wake, mtoto wa kwanza wa mtunzi wa kitabu hicho Bwana Mwijage Bishota amesema kitabu hicho kitasaidia Watanzania kupata elimu hasa kipindi hiki cha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Aidha, amesema kuwa mtunzi wa kitabu hicho ni marehemu baba yake ambaye alikuwa mwanasheria wa kujitegemea Mujwahuzi Bishota. Aliandika kitabu hicho kuanzia mwaka 2002 na alifariki mwaka 2011.
Siku zote mzee alikuwa anasema kwamba nchi hii inabidi ifanye utaratibu wa kuangalia katiba na kufanya mabadiliko ambayo yanaendana na wakati. Na hiki kitabu nakumbuka mara ya kwanza alivyoanza kukiandika, tulipoanza kuinquire kwa hawa publishers wengine, wakawa wamesema jamani, nyie mkipublish hiki kitabu katika kipindi hiki itakuwa vigumu, mtatuletea matatizo na vyombo vya serikali, si unajua. Kwa hiyo lakini mzee hakukata tamaa, na yeye aliandika akiwa kitandani, amelala chini, Kwa sababu yeye alikuwa ana paraplegia, aliparalyze miaka 10.